Kwanza mimi nashangaa Simba anachokimbia kipi? Zanzibar na Tanzania bara sisi sote ni ndugu. Baba mmoja, mama mmoja.
Ndio.
Ule uwanja sio unatuhusu, wao vile vile unawahusu.
Unawahusu.
Sasa leo hii changamoto gani inatokea na kudai wao hawataki kucheza kwenye uwanja ule? Shida ni nini?
Kwani Maki wamesema hawataki?
Wao wanadai kwamba
wenyewe wanachohoji kwa nini Ally Kamwe wao wa kwanza kusema kabla ya bodi ya ligi.
Sasa wewe unataka aseme nani kama sio Ally Kamwe? Sababu Ally Kamwe ni msemaji.
Na wanahoji Ally Kamwe anazungumza kama nani?
Ally Kamwe ni msemaji wa Yanga. Umeelewa?
Ndio.
Yule anapaswa lazima azungumze. Na yule anatumwa na viongozi wa Yanga. Sio anakurupuka tu ghafla aende akazungumze vitu ambavyo havipo kwenye saikolojia ya nani ya klabu yetu ya Dar es Salaam Young Africans. Umeelewa? Ila wao kikubwa zaidi Waga Kamwe akishaongea jambo, wale kuanzia mashabiki, viongozi, mbona wanakuwa na vitete fulani. Kuna kitu kimoja mimi niwaambie kuhusiana na hii milongo yao Simba wanaiweka kuhusiana na Ally Kamwe. Unajua mimi Ally Kamwe namkubali sana.
Ndio, msemaji wako.
Namkubali sana jamaa. Ally Kamwe ni msemaji ambaye professional, ambaye anajua kucheza na watu na anajua kucheza na akili za watu. Ila tusizitaje sana na wao wakaja wakaingia kwenye 18. Kuna mtu alimtaja hapa kimya kimya, inajulikana, watu wote wanamjua, wakaanza kusema oh, haiwezekani. Kwa nini tutaje mtu fulani? Ina maana huyu atufanyie sisi tunafungwa kila mechi tunafungwa kwa ajili ya mtu. Atatutajia ni nani? Jina tunajua, wewe mwenyewe unajua unamjua jina.
Ndio.
Ila sitaki kumtaja. Kila mtu anapitia huko mpira, matokeo yake wote wanakonda, yani kuanzia mashabiki, sio viongozi wote wamechanganyikiwa. Sasa leo hii tu Ally Kamwe leo kuja kutaja kwamba tunaenda kucheza kwenye ardhi ya Zanzibar, Vietnam kule. Mashabiki wote, viongozi wote wameshapagawa. Kwa nini Yanga mechi wamepeleka kule? Yanga hawezi kupeleka mechi kule. Umeelewa? Na Yanga hawezi wakakurupuka. Umeelewa? Na hiyo kama kukurupuka na inategemea je, wanakurupuka vipi? Kwa sababu Yanga uwanja ambao uchagua asilimia hata kwenye ligi kuu, hata kesho na kesho kutwa, hata viwanja huku kama vitakuwa tofauti, ni Zanzibar. Kwa hiyo kama kachagua Zanzibar na hii dabi lazima ikapigwe Zanzibar. Kwani Zanzibar si uwanja na unafaa katika vigezo? Sasa kwa nini wao wanakuwa na pressure? Na wao wamesajili wachezaji na wameongeza kwenye dirisha na wachezaji wa mmoja, dogo mmoja wale sitaki kumtaja jina, atumia mguu wa kushoto na msifia kweli. Mchezaji mzuri. Sasa leo hii nini wanakuwa na kiwewe kupelekwa uwanja wa Zanzibar leo wanashachanganyikiwa. Wanataka kumlaumu nani Ally Kamwe. Sana mlaumu kwa kipi?